Kwa maonyesho ya mwaka huu Watumishi Housing tumekuja kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa miaka iliyopita, na kikubwa kwa mwaka huu tumekuja kuwaeleza wateja wetu juu ya huduma zetu, kwa sababu swala la elimu linalohusiana na bidhaa zetu ni swala endelevu. Kwa hiyo ni lazima tuje kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Tumekuwa tukiwapa maelezo juu ya utaratibu wa ununuzi wa nyumba, na kitu kikubwa kwa mwaka huu ni kwamba tumerahisisha sana utaratibu wa malipo, na tumekuwa tukijitahidi sana kwa wakati wote kufanya utaratibu wa malipo uendane na kipato cha wateja wetu. Kwa hiyo hilo ni swala muhimu kwa wateja kujua kwamba kuna utaratibu rahisi wa kulipa na pia kuna huduma ya mpangaji mnunuzi ambapo mtu anayetaka kununua nyumba anaweza akaanza kama mpangaji wa kawaida akawa analipa kodi na baadaye akaweza kuimiliki nyumba hiyo, kitu ambacho kimekuwa hakipo katika miaka iliyopita. Kitu kingine muhimu kwa mwaka huu ni kwamba kutokana na huduma zetu na kuboresha banda letu pamoja na huduma tunazozitoa, tumeweza kushinda katika maonyesho haya. Tumekuwa washindi wa pili katika eneo la watu wanaofanya kazi ya kujenga nyumba na kuuza nyumba. Kwa hiyo tunafurahia ushindi huo na tunatumia nafasi hii pia kuahidi kwamba tutazidi kuboresha huduma zetu ili huduma zetu ziweze kuwafikia watu wengi na waweze kufurahia huduma hizi kuendana na matarajio yao. Watumishi Housing ni taasisi ambayo inajenga nyumba za gharama nafuu, na utafiti uliofanywa na watu ambao sio Watumishi Housing, watu baki, yani watu ambao hawana uhusiano na sisi, wamefanya utafiti na kujua kwamba nyumba zetu kwa ujumla bei yake ni nafuu kwa kiasi cha asilimia kati ya 10 na 30 ukilinganisha na nyumba zingine. Kwa hiyo ukinunua tu nyumba ya Watumishi Housing unaanza kuokoa fedha kati ya asilimia 10 mpaka 30 kwa nyumba ile ile. Na hii imejionyesha katika miradi yetu ambayo tunaifanya, ambapo nyumba zetu zinaanzia bei ya shilingi milioni 38 mpaka milioni 76. Kwa hiyo mtu mwenye milioni 38 mpaka 76 anaweza akapata nyumba nzuri ambayo iko kwenye eneo zuri na miundombinu yote ya maji, umeme, barabara na kadhalika. Na kitu kingine muhimu ni kwamba nyumba hizi zimeweza kutokana na unafuu wa bei hiyo tumeweza kuwauzia watu wa kawaida. Kwa mfano katika mradi wetu wa Magomeni tumeweza kuwauzia Watanzania wa kawaida wakiwepo wauguzi, madaktari na maofisa wa kawaida katika sekta ya umma wameweza kununua nyumba zile, kitu ambacho katika miaka ya nyuma ilikuwa kigumu. Kwa hiyo hivi ninavyoongea tayari kuna Watanzania 88 wameweza kunufaika na nyumba hizi na tayari wanaishi pale Magomeni, na wengine wanaishi Dodoma, wengine wanaishi Mwanza. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivi mpaka huduma hii itakapokuwa imewafikia Watanzania walio wengi.